Makamu mwenyekiti wa Wazazi Taifa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya Wazazi Taifa, kamati za utekelezaji zote, viongozi wote, vijana mlioko hapa, ndugu wana CCM. Ndugu mwenyekiti, nianze kwanza kwa kusema katika historia ya chama chetu, historia ya jumuiya zote za chama chetu, leo ndio mara ya kwanza nimeona kamati ya utekelezaji inaanza kwa vishindo. Au ninasema uongo? Kweli. Nani mwingine kawahi kuona jambo hili? Hakuna. Haijapata kutokea. Kwa hiyo hata mimi wakati nakuja, mimi najua nakwenda ukumbini, nimealikwa kushiriki kamati ya utekelezaji ya nini? Ya wazazi. Unajua haya mambo unajiandaa, hata kupigiwa makofi unajiandaa. Sasa shamra shamra hivi mimi sikujiandaa. Kwa hiyo mmenitia msukosuko. Kwa hiyo nawapongeza wazazi kwa sababu tunaelewa kwamba sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, mmeanza kupasha kidogo kidogo, uongo? Kwa hiyo nawapongeza sana kwa maandalizi haya, lakini vile vile nimemsikia mzee Mwinamila pale.
Alisema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu, kitaendelea kudumu na kina wenyewe na wenyewe sisi pamoja na wewe, haswa mshikamano.
Wanachama kibao wala hatutukani, hatuendi polisi wamekikuta watakiacha, hatubadili nia
na wengine wala mahakamani, na wao wapita njia. Ukweli uwazi.
CCM oye! Sisi tulikuwa tunamfahamu baba yake, sauti tunaisikia baba yake na hoja za baba yake tunazisikia. Kwa hiyo baba yake anaishi ndani yake kama ambavyo CCM inaishi katika TANU na ASP. Lakini pia nimefurahi kumwona Comrade Mavunde, naye rafiki yangu wa siku nyingi, tumepigana sana humu ndani pamoja, uongo mzee? Na nimeona na wazee wa Dodoma, katibu wa chama mstaafu. Kwa nimefurahi kuwaoneni. Kwa kweli niko tayari kwa kikao. Sisi tuendelee kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye uchaguzi, na aliyosema mzee Mwinamila kwamba hili chama sio cha matusi ni hapo hapo. Lazima kuwapa nafasi wananchi wachague wenye matusi na wenye sera, na chama chetu lazima kiwe cha mfano katika kuhakikisha kwamba tunaheshimu binadamu wengine, tunaongelea sera zetu, tunaongelea maendeleo. Hatuwezi kuishiwa hoja. Mambo ambayo serikali yetu chini ya Rais Samia imefanya ni ya kutosha, na Watanzania wanapenda kuona mtu anayetenda. Tuna kila kitu cha kuwaeleza Watanzania. Hatuna sababu ya kuwa na lugha za kebehi, hatuna sababu ya kuwa na matusi. Tuwaachie wenye ambao hawana vya kusema ndio waweze kutukana. CCM oye! Wazazi oye! Asanteni sana.
Na tukaona tukualike utusikilize, tunayo ya kuongea na wewe na utatushauri kadri utakavyoona inafaa. Naendelea kukushukuru kwa sababu umetupa uzito, na sisi wazazi tunatengeneza sasa historia kwamba kwa mara ya kwanza sisi tumeanza kuja kuketi na wewe. Hakuna jumuiya ambayo imeketi na wewe so far kutoka kwenye kumbukumbu zangu, tena kamati ya utekelezaji. Tunajua wewe ni mjumbe wa baraza kuu letu la wazazi, lakini kama mtendaji mkuu wa chama chetu umewiwa, kwa sababu hii ndiyo kamati ya utekelezaji, chombo cha kinachofanya kazi kwa niaba ya baraza kuu. Kwa hiyo kusikiliza hapa maana yake kwamba umesikiliza baraza kuu, lakini umekubali kuja kushirikiana nasi, tena si kwa kinywa tu kwamba nitakuja, umejibu ombi letu kwa barua.
Formalize it kwamba nitakuja kwa barua. Tunakushukuru sana. Kikao hiki tungetamani ukae na sisi umalize, lakini kule tulikokuwa tunanong'ona umetuonya kwamba wewe huwezi kukaa na sisi uanze umalize kwa sababu hutakuwa sehemu ya maamuzi. Kwa sisi tunashukuru, na kadri utakavyojaliwa kukaa na sisi. Tuna mambo mawili matatu ambayo tuliona to bring to your attention. Sasa mimi na wewe tunaongea, tunakutana. Sasa nilitaka kikao hiki wajumbe waseme